Aunty Lulu, mambo vipi?
Poa za kwako.
Kipi kimekutoa nyumbani mpaka ukasema leo nakuja hapa Sunset?
Steve ni babu yangu.
Babu.
Ni babu yangu tokea mimi nipo hivi kadogo. Ni kakangu ambaye amenisupport vitu vingi, amenishauri vitu vingi sana.
Na urafiki wenu na ubabu unaunganishwa na nini haswa?
Kwa sababu nacheza ni kizee kina miaka 60, si unakiona hapo. Kikubwa hicho. Kwa hiyo mimi ni sana babu yangu.
Leo ni kumbukizi yake ya kuzaliwa. Ni kitu gani ambacho tunategemea kiwa kizuri kwako wewe kikakufurahisha kwenye kumbukizi ya kuzaliwa ya Steve Mweusi?
Yaani mimi nakumbukaga alivyotoka, alivyoanza kuaso, maisha yake aliyopitia mpaka amefikia hapa. Huwa nasikia faraja kuona mtu wangu yote wa karibu ameenda mbali zaidi. Kwa hiyo mimi leo ni na siku kubwa ambayo nina furaha sana. Kwanza kuja kusherehekea birthday ya kakangu, ndio mwaka wa kwanza nasherehekea birthday yake.
Kuna mtu akauliza, kwa nini Steve bwana basi yake kaifanya Rumo, kwa nini asingepeleka Kinondoni wala Ilala? Wewe swali lako lilikuwa ni lipi?
Mimi siwezi kuwa na swali kwa sababu Steve anakaa huko, afu kingine ukimpenda mtu unamfuata sehemu yoyote ile. Yaani ukimpenda mtu hata anafanya Morogoro utamfuata.
Kwa nini wewe hujaenda Dodoma?
Dodoma kufanyaje?
Wasanii nasikia wote wako Dodoma.
Namba zetu hazijatoka.
Yaani wewe hata hujui kwamba Dodoma kuna nini.
Namba zetu tukijisikiza sana talia, kwa sababu hata tusiongee tu.
Kwa nini utalia?
Najitia moyo kwamba tuliobaki huku sijui sio wasanii ni wasindikizaji.
Wewe nyinyi ni wasindikizaji.
Mimi kakangu Mwanya, Steve, Mr. Black na wengine wote waliotuona hapa ni wasindikizaji. Tunapiga tu kelele.
Maneno yako ni yapi kuhusiana na kukosa safari ya Dodoma?
Wafanye kitu kimoja, wasanii ni wengi na wanapenda chama chao, wanapenda kumsupport mama yetu Mama Samia. Kwa hiyo kama anaamua kuchukua wasanii, watu wanaamua kuchukua wasanii wao wanatubeba na sisi takataka wengine. Kwa sababu na sisi pia nao wengine wenyewe wanampenda mama, wanapigania. Kama umeona kila Mr. Black wanalalamika, Mr. Black analia tokea asubuhi, leo imewauma. Kwa hiyo wakiamua kuchukua makomediani, makomediani wote wa kuimba kuimba wote, kwa sababu sio lazima walipe, wale ni vijana ambao wanaipigania taifa lao.
Leo ni siku ya 17 tangia mwaka tumeuanza 2025. Ni tukio gani la aibu ambalo lilikutokea utamani liendelee kutokea kwenye mwaka huu?
Lilonitokea mimi sijatokewa tukio la aibu.
Uliokoka mwaka huu unasikia bwana umeacha kabisa kwenda kanisani. Sababu ni nini?
Lakini pia ni uliwahi kutangaza kwamba kuna siku itafika utamrudia Mungu na hizi mambo utaachana nazo. Baada ya kutangaza kuokoka tukasema ehe, ndugu yetu kamrudia Mungu moja kwa moja. Nini kimetokea hapa kati?
Kwani nyie si mnaona mimi ni mlokole, nimevaa na baibui, nimejistiri, sijavaa nini nguo. Kwa hiyo mlokole hataki kuja kwenye birthday ya ndugu yake.
Asilimia kubwa ya watu tulitamani waliwishi au maybe walikuwa wanafikiria labda ita hizi masuala za party na nini tutakuwa hatukuoni kabisa yani.
Hapo bado. Yaani mimi kuokoka sio ushamba, sio ulokole. Mimi kwenye party wataniona, nikialikwa sehemu nitaenda, kwenye mapati yangu nitakuwepo, nitafanya. Mimi sio mzee, afu sio ushamba. Madamu nisifanye vitu ambavyo vimpendezi Mungu, nisizini, nisiibe, nisilewe, nisifanye nini. Kwa hiyo kama sinafanya hivyo basi sawa. Kama
Kuna kamera ambazo zimekumilika ukionekana una glasi ya maji ya mende.
maji ya mende ni nini?
Yaani bia.
Bia. Bia si ni kinywaji? Gabi. Silewi, nakunywa, silewi. Sigombani na mtu, simtukani mtu.
Wewe mlokole wewe unakunywa na pombe.
Kuna walokole hawafanyi hivyo. Kuna walokole hawanywi kabisa, yani wanaona vitu kama hizo sio vitu vizuri. Take yako ni ipi?
Mbona kama mmenipania yani mmenipania yani sielewi. Mimi ni mlokole jamani. Acheni na hivi tu, tusimchezee Mungu. Mimi ndio nikopo na sali, nimekuwa na nini? Kuna vitu vimenirudisha nyuma kidogo. Inshallah namuomba Mwenyezi Mungu atanirudisha kwenye mstari. Kwa hiyo nisitukane walokole kupitia mimi, wasitukane walokole wengine. Mimi sio mlokole. Ila nasali namuomba.
Mara ya mwisho nakumbuka tumekutana nilikuuliza kuhusu tattoo. Naomba nilijue hili pia. Umefikiria kuongeza nyingine au inabidi baada ya kuokoka inabidi tuzifute zile zilizopo?
Nimeongeza tattoo moja. Nimeongeza hii hapa.
Imebidi ongezeke. Ndio ile uliyosema unamchora mama.
Nimemchora Sativa.
Ni nani tena wewe?
Ni bosi wangu. Alafu ni kakangu.
Sawa, kuna watu wanakutazama sasa hivi. It's your time, unaweza kuangalia pia na ukawaambia chochote.
Leo nimedhalilika. Mnaonitazama endeni kutazama, endeni kuangalieni hizo media Global na nini? Muendelee kuichi Max, Max, endeni kwa kusubscribe, hivyo yani. Tuna support. Sisi tupo, tuombeeni maombi, nyie ndio mashabiki. Sisi hapa peke yetu, sisi kwa akili zetu hatuwezi.
Kwa hiyo mnapoteleza, mnatusapoti, mnatuombea. Sisi ni wanadamu kama wanadamu wengine, tunakwama. Ndio maana unaona juzi kuna msanii alisema kwamba kuna watu wanakufa na stress. Kwa sababu tayari mtu anajua ni msanii, ni mtu mkubwa, anaaminiki mtu ana stress. Kumbe kuna vitu vingi watu vinawakabili, unaletea kurudi nyuma. Kwa hiyo muwe mnatusapoti, mnatutia moyo, bila nyie sisi hatuwezi. Yes.
Hivi Aunty Lulu, mara ya mwisho kwenda kwa mganga shida ilikuwa ni nini?
Sijaenda kwa mganga. Ila natarajia kwenda kumloga ambaye nampenda sasa hivi.
Kufanya nini sasa? Ambaye ni nani huyo?
Kaniacha.
Sasa kwa mdago.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.